Ikiwa ni 31 dakika zimekwisha tumika baada ya saa 1 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni furaha iliyoje wakati sawa na huu kwa kuichagua KBC Channel 1 kuwa runinga yako asubuhi hii. Mtazamaji, kila inapofika Ijumaa kuanzia saa 12 madzacha hadi saa 3 asubuhi ndani ya Kudzacha huwa tunadzacha mtazamaji. Nakumbuka tuko Nairobi, Kenya, hatuko Urusi, hatuko Ukraine. Kwa wale mashabiki wa Italia, poleni sana mtazamaji. Kumbuka bingwa wa ligi kuu ya Uropa, yani Italia, jana walikosa nafasi ya kwenda Qatar. Sasa kama wamekosa nafasi ya kwenda Qatar, mimi nitashauri tu pengine waende Mbooni kule, itakuwa vizuri sana mtazamaji. Lakini karibu sana mtazamaji katika Kudzacha, na hii ni sehemu ya pili. Lakini kabla kwenda kwa mduara wa Maliwaza, Kadzo asubuhi aliniambia, je, mafundi wetu ni wamoja ama si wamoja? Sasa Kadzo, sijui jana tulilala pamoja ama ilikuwaje Kadzo? Anyway, mtazamaji, acha niangalie taarifa mbili tatu hapa, alafu turudi kwenye mduara wa Maliwaza. Kuna taarifa mtazamaji kwenye gazeti la Standard ambayo imeniacha hoi bin taabani, ni kwamba inasema Kenyans borrow 1.6 billion shillings daily on Fuliza as economic woes. Mtazamaji, ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya Wakenya 700,000 kila siku huweza kuomba kwenye Fuliza. Je, maisha yamekuwa magumu ama ni vipi? Ni taarifa ambayo iko hapa kwenye gazeti hili la The Standard, na vile vile pia kuna kichwa kwenye ukurasa wa 6 ambao ndio utakuwa mjadala wetu wa leo baadaye tutakapojiunga na waheshimiwa kulijadili. Kuna kichwa hapa kinasema what makes a running mate hard choice for Raila and Ruto. Mtazamaji, ni kwamba tumesalia na muda wa miezi miwili hivi kabla wawaniaji mbalimbali wa viti vya ugavana na vile vile pia vya urais kuweza kuwasilisha stakabadhi zao muhimu kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Lakini ni kwamba kuna kitendawili hapa mtazamaji, ni kitendawili ambacho tutakizungumza kwa urefu zaidi wakati wa baadaye tutakapojiunga na wageni. Vile vile pia mtazamaji, kuna taarifa ambayo imenishtua hapa kule Central, yani Mount Kenya. Inasemekana kwamba Central leaders spend millions on billboards to attract voters. Yani viongozi mbalimbali kule kanda ya kati ama Mount Kenya inasemekana kwamba wanatumia mamilioni ya pesa kuweza kuweka yale mabango makubwa ili kuweza kuwavutia wapiga kura. Lakini jamani, pesa zote hizi tungekuwa tumezifanyia mambo mengine muhimu. Tuyaache hayo mtazamaji, ni kwamba basi taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti lile la The Star ni kuhusiana na michuano ya kufuzu ya kombe la dunia kule Qatar, ambapo hii leo mtazamaji kuna mbivu na mbichi. Naona hapa kumeangaziwa kwamba je, itakuwa ni Messi, kumradhi, itakuwa ni Sadio Mane ama Mohamed Salah. Kumbuka leo hii mtazamaji, Misri ama Farao watakuwa wanakutana na The Lions of Teranga Senegal kwenye mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Kumbuka timu hizi mbili mtazamaji zilipatana hivi majuzi kwenye fainali ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika, ambapo Sadio Mane aliongoza Senegal kuicharaza Misri mabao 4-2 kupitia za bakora za Shemegi Nipishe. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa sana, na vile vile pia nikiangalia hili gazeti la Star mtazamaji, kabla ya kuweza kuanza rasmi swala zima hili la mduara wa Maliwaza, ni kutokana na zoezi la kusajili makurutu wa polisi ambalo lilikamilika hapo jana siku ya Alhamisi. Na kitu kimoja ambacho kilinifurahisha ni kwamba kumbe Kenya kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya. Zoezi lilifanyika siku moja na jumla ya makurutu 5,000 waliweza kusajiliwa. So unaona hapa serikali imeweza kuokoa rasilimali nyingi sana. Lakini yote tisa mtazamaji, ni saa 1 na dakika 36 saa ni za kanda ya Afrika Mashariki. Hii ni Kudzacha, mimi naitwa Rashid Mwamkondo, na moja kwa moja nizunguke upande wa pili ambapo malkia wa kipindi Kadzo binti wa Mungela yuko standby na Mama Maliwaza tayari kwa mduara wa Maliwaza. Kwako Kadzo Mungela.
Nashukuru. Unajua pale kwa intro yako karibu useme karibu kwa KBC Kudzacha.
Kumbe ulisikia?
Hapo ndio talanta iko ndani. Naam.
Kumbe ulinisikia?
Nilikusikia. Sijui ulikuwa unataka kusema Rashid ama ni radio. Lakini siku zote Rashid anasema pangwingwi. Kwa hivyo hata hiyo kizungu Kiswahili yote pangwingwi yote ni katika hali ya kukuza matalanta. By the way, Rashid, by the way una talanta. Niliona katibiti kako pahali.
Alafu wewe Kadzo wajua hujatuambia poa.
Sijaambia poaje.
Uliambia kale katoto ati wewe watoka Mombasa na wapenda English. Ah, Kadzo.
Unajua siwezi kuwa nimewadisi kama huko ni kwetu. Tena afadhali kwenu, kwetu pale denyenye. Unajua huwezi jitukana. Watu wengi wanasema kwamba wale watu ambao wanasomea sehemu zile wanakuwa na matamshi ya kizungu ambayo ndivyo sivyo, yani inawapiga chenga.
Yaani Kiingereza chetu ni sawa na Kiswahili, sio Kadzo?
Lakini kama
Yaani me don't know English.
Yeah.
Sawa.
Alafu sasa kama umevuka kidogo ile bridge ukaenda kwetu inakuwa na shen, communication, unaona diversion, television, unaona eh? Lakini ukipata mtu ambaye ana ufasaha katika lugha lazima umpatie kongole, sio?
Kweli.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja nikutambulishe Mama Maliwaza yuko mjengoni. Mama, shikamoo.
Maraba.
Naona asubuhi leo ufanya kucheka kucheka mpaka makeup imeharibika.
Ni vile umemwoji ule mtoto ukapigwa na butwa kidogo, manake alilalia upande ule wa upenda mama mbele.
Kwa nini? Mtoto ndo amesema, si mimi nilimwambia aseme. Ni mtoto amesema kwamba hakuna wa maana ulimwenguni kama mama. Ukweli urongo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mama Liwaza, ukweli urongo? Akilia tu siku ushamka. Kweli urongo?
Saa 8 usiku hujalala, na siku ya kusukuma uko peke yako kule ukisugua ukuta.
Wewe ndo unajua wacha ninyamazie hapo. Ni kweli. Lakini tusisahau kwamba kongole sana kwa baba kama yule babake ambaye amehakikisha kwamba familia yote kwa hapa studioni ili kuweza kumsupport yule mtoto wao na kuweza kumwonyesha upendo, maanake sio akina baba wote ambao wanachukua juhudi kama babake Makena.
Kwa baba, naam. Ni kweli ya wanachukua hilo jukumu. Naam.
Kwa hivyo tumwambia shukrani sana, kongole kwa kazi nzuri ambayo unafanya kushikilia familia yako. Mtazamaji, moja kwa moja kwenye mada ya asubuhi ya leo tunauliza kichwa cha familia ni lazima awe ni baba? Ndio swali. Leo sitaki kuongea sana, yangu wajua vibwagizo ni baadaye, nikiwa naenda kula pancake na Chef Wanjiku studioni. Mtazamaji, niko na chef ambaye standby kabisa, atakuwa naoka pancake za ndizi. Kwa hivyo mtazamaji, baadaye baadaye unamwona ndio huyo hapo, mrembo kweli, tena ile rangi Rashid yapenda. Yuko pale afanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba breakfast tuipata vizuri, lakini hiyo ni baadaye.
Gold.
Kwa sasa tunauliza hivi, je, kichwa cha familia ni lazima awe ni baba? Tangulia kuweza kutujibu kwenye mitandao yetu ya yote ya kijamii @KBC Channel1, @Kadzo Mungela. Rashid, tutakupata wapi?
Mimi kwenye Twitter @Mwamkondo, kwenye Instagram @Mohamed Rashid Mwamkondo, na kwenye ukurasa wangu wa Facebook msikilizaji nipate @Mohamed Rashid Mwamkondo.
Je, kichwa cha familia lazima awe mwanamume, Rashid?
Hili ni swala muhimu Kadzo, na nadhani kwamba mtazamaji amekaa kitako mkao wa tayatu kuweza kufaidika na yale ambayo tutayazungumza, na hili swala nitalichanganua kwa minasaba miwili. Dini zote mbili zinakubaliana kwamba sisi kama Waislamu kitabu chetu kitukufu cha Quran kinasema kwamba mimi kama baba katika nyumba ndiyo nafaa kuwa mwongozo, ndiyo nafaa kuwa kila kitu katika ile nyumba. Hiyo ni kwa upande wa dini. Kwa hiyo tukipiga dini moja kwa moja, baba ndio anafaa kuwa kiongozi pale nyumbani, lakini tuiangalie katika misingi na mazingira ya kileo. Sawa sawa, nitalidefine vipi? Ndiyo, baba ni kiongozi wa familia ama wa jamii ama pale, yeye ndo anafaa majukumu yote ya bebe yake, lakini itategemea Kadzo, kama wewe ni mama ndani ya nyumba una uwezo zaidi ya mimi baba, na si kwamba wacha niondoe ile nukta ya Kadzo kusema kwamba sisi wanaume hatupende kujituma, tunataka wanawake wazuri, tunataka klasi nzuri, lakini hatuwezi kujituma. Wacha niondoe hiyo nukta hiyo. Pengine sijajaliwa mimi Kadzo na mtazamaji kuwa na mshiko kama wewe mama katika nyumba. Kwa hiyo kama sijajaliwa mimi kuwa na mshiko ama sijajaliwa kuwa na utashi wa mali au wa pesa au wa vitu ambavyo naweza simamia familia yangu, na wewe mke wangu kama mama kwenye ile boma umejaliwa, in that scenario umesema kwamba mimi natoka Mombasa, so in that scenario wewe kama mama Kadzo unafaa kulibeba ile jukumu.
Mama, pale ambapo unasema kichwa cha familia unazungumzia nini haswa? Majukumu gani ndo anayobeba yule ambaye anaitwa kichwa cha familia?
Ni kufanya familia yake iwe kitu kimoja na kufanya familia yake mahitaji yote yale yanayotakikana yanatimia, na pia kutoa mwelekeo vile mapenzi ni kitu muhimu, Kupendana ndani ya nyumba, kushare kile mlicho nacho kwa uzima na kwa ugonjwa, na kutizama watoto wale Mungu amewabarikia, mtakavyowaelekeza ndio wawe na mwenendo wa kupenda na kujua wazazi ni kitu gani, na kuwa mtoto bora mwenye heshima, na kuwa mzazi mwenye mambo yake ndani ya nyumba hayatoki nje.
Kwa hivyo ni yule ambaye anaunganisha familia, kama nimekupata vizuri, yule ambaye anahakikisha kila idara iko sawa.
Sawa.
Sasa mama, si hapo umetajia mwanamke eh?
Mwanamke Kadzo, wacha nikwambie, ni kweli kabisa kusema mwanamke. Mwanamke pia mbele ya Mungu ametupa kipaji cha tukizungumza ndani ya nyumba, mzee ni mwanaume na anasikia, na watoto pia wanaelekezwa na mama mara nyingi. Lakini tukienda pia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu vile anatuambia mwanaume ndio wa kichwa cha nyumba, kwa sababu yeye ndio mume na yeye ndio anatakana ajue familia yake mwenendo unavyokwenda, akisaidiana na mama. Yeye ndiye anapatia mama support mpaka watoto wampende ule mama. Yeye ndiye analeta mapenzi mpaka watoto wakampenda mama na wakapendana ndugu moja na wakapenda nyanya zao, babu zao na familia, pia majirani. Lakini tukiangalia kisisi Kiafrika ama kiutamaduni wetu, mwanaume anatakana apewe heshima yake kama anacho, kama hana. Bora awe ni wewe tu wa kumwelekeza mke, kumwonyesha tia bidii mume, kwa sababu wewe ukiwa hivi watoto heshima itapungua na nitalemewa na watoto, saa nyingine nitakuwa nikiwaongelesha hawanisikii. Kwa hivyo wewe ukiwa ngangari na wewe uwe ni mwenye kushughulika kutafuta, hata kama hatuna ya kuajiriwa kazini ya nini, unajituma kwa jambo lolote, utapatia watoto wako mwelekeo mzuri, ambapo siku akiteleza watakuwa wakisema baba yetu alikuwa akifanya hii, anauza mandazi, anapika vyakula vya kuuza, mpaka sisi tukasoma tukawa na lengo kama hili. Kwa hivyo pale pia unapatia mama nafasi hiyo, kwa sababu yeye ndio wa kusukuma mambo yawe mazuri. Lakini kimimi, tusiige nchi za nje, tusiige ugabuni, mambo yale wao wanafanya, sisi tunakuwa ndivyo hivyo. Maanake uzunguni hakuna kitu chochote utasema mama ndio mwenye kusema, kwa sababu madam akisema, madam amesema. Lakini kisisi bwana nitakiwa patie ile heshima yake. Hata akikosa mama akitaka kumkosoa, hamkosoi hadharani, anamkosoa pahali ambapo wako yeye na yeye, ambia baba watoto, mi nitaka kukujuza kitu fulani, lakini naomba unisamee kama nitapita mpaka. Anaomba msamaha kwanza, anamwambia mimi naona mwenendo huu unakwenda si mzuri, si picha nzuri kwa watoto ndani ya nyumba, ama si picha nzuri sisi kwa saa yote tunakwenda kwa majirani tunalia shida zetu. Kwa hivyo jikakamue.
Nataka kurudi kwa Rashid. Rashid ameweza kuzungumza nukta nzuri akisema kwamba iwapo yule mzee anakuwa hayuko katika nafasi ambayo anaweza kuchukua uongozi, ima labda ni kwa mapato, labda pato lake ni duni kushinda yule mama katika familia, ama labda hali tu ameugua, ama labda biashara imeanguka. Unajua biashara huwa ni pata potea, saa zingine iko juu, saa zingine iko chini. Inakuwa ni muhimu kwa yule mama kuweza kuchukua hatamu za kuongozi na kulipa mabili ambayo tunakubaliana nayo, maanake ukweli usemu ni kwamba familia lazima isimame. Lakini huhisi Rashid kwamba kidogo pale mzee ama baba wa ile nyumba atadhalilika kwa kiwango fulani, manake ukweli usemu, unajua kuna watoto ambao kama Makena hawanaga full stop ya mdomo. Kidogo kidogo mama amenunua bagi ya shule, viatu, ashawaambia wewe papa hauna do. Wewe papa hauna do. Kidogo kidogo ametaka kwenda pahali, baba kwa bahati mbaya akatamka tungoje mama aje alafu tutaenda. Sasa ndio mwisho wake kumwambia babake twende mbali. Dadi hakuagi hizo mama. Sasa huoni kwamba unamdhalilisha yule mzee katika familia?
Naam, Kadzo, ni nukta nzuri ambayo umeweza kuitumia, lakini ulimuuliza Mama Maliwaza kwamba akwambie, je, huyu mume jukumu lake haswa Ili awe kichwa katika familia ni nini? Na meza?
Si mume, Rashid.
Naam?
Ukisema kichwa cha familia, swali ya mama ilikuwa ni kichwa cha familia. Ukizungumzia kichwa cha familia unazungumzia nini haswa? Yaani majukumu ya huyo kichwa ama hicho kichwa?
Ni mume ama ni baba?
Yaweza kuwa mtu yote, maanake Rashid ukumbuke kwamba kuna familia ambazo hazina baba. Kwa hivyo automatically mama anakuwa kichwa cha familia ile.
Kweli.
Awe aliaga dunia ama awe ni baba ambaye ametelekeza majukumu yake, ile nyumba kichwa anakuwa ni mama.
Kweli.
Kuna zile familia ambazo kichwa na msaidizi ni baba, maanake mama labda vile vile ameaga dunia ama mama aliingia mitini. Kwa hivyo unakuta kwamba ile nyumba kichwa na msaidizi wote ni baba. Kwa hivyo nimeuliza swali, kichwa ni nani ama majukumu ya kichwa ni nani, nikizingatia hali halisia ya jamii yetu ilivyo.
Sasa umetoa mifano tofauti tofauti. Sasa tuchukulie mfano kwamba hii nyumba ama hili boma baba yupo na mama yupo, kwa sababu kifo ni kitu ambacho hakitajiriwi, ni kitu ambacho hakuna mtu aliandika kwamba kesho mimi nitakufa. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wa mauti. Ndiyo wale wanaohepa, hakuna mwanamume, hakuna baba mwenye akili zake timamu, fikra zake timamu, utu uzima wake timamu, anaweza akala kona kwa familia yake sababu ya matatizo yamemzidi. Kwa hiyo bado msimamo wangu utasalia pale, kama family iko intact, basi kichwa lazima hapa atakuwa ni baba. Na nimerejelea kwamba vitabu vyote vitakatifu vimeweka kwamba kichwa cha familia ni baba, na hata tukisoma katika vitabu tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa kwamba who is the head of the family, answer pale ilikuwa ni father. Sasa hizi scenario nyingine ni Mungu atakapozileta. Lakini nikirudi kwa nukta yako, umeuliza je, pengine huyu baba ambaye ndani ya boma hajajaliwa kitu, ni maskini oe hai, ni fukara, lakini ana mke na familia, uoni kama huyu mke wake ambaye ana uwezo kusimamia ile family, huyu mume atakuwa amedhalilishwa? Ndio, katika ulimwengu wa kileo, nyinyi kina Kadzo, wewe Kadzo na wanawake wenzako wa kileo ndio mweza kutudhalilisha kama sisi hatuna kitu. Lakini zama za kina Maliwaza alikuwa anakucherish, anakupenda, anakuvumilia. Sasa tujiulize, nyinyi mlizaliwa wapi au walizaliwa wapi? Ni kweli mtazamaji, leo hii kama mimi ni baba ndani ya nyumba, kazi yangu ni kushona viatu mathalan, ama pengine kazi yangu tuseme labda ni kuhok, ni kuwa hoka kule, lakini mke wangu anafanya kazi bank ama anafanya kazi mahali pazuri. Walai mtazamaji, wanawake wa kileo watakudhalilisha mpaka watakupatia mtoto unyonyeshe na ilhali huwezi kunyonyesha.
Wewe ukwenda mbali Rashid, ukwenda mbali. Maanake mimi sijamfunza mtoto wa mtu aweze kumdhalilisha. Mimi nimesema watoto wa siku hizi sio watoto sisi ambao tulikuwa tunakuzwa na mama, utakubaliana na mimi. Mimi siku zote mimi nilijua ama nikikua nilikuwa na ule uoga wa kujua kwamba ilivyosema but then hii ni tabia mbaya sana. The curriculum should change. We should be able to kujua. Unaona mpaka nazungumza kizungu Rashid, eh? Tunafaa tujue kwamba familia tofauti tofauti zina arrangements tofauti.
Sawa.
Kwa hivyo hiyo ya kuambia mtu kwamba kichwa cha familia ni baba, walimu wanapaswa kukoma sana, tena wakome kisawasawa. Maanake kuna familia ambazo ukweli usemwe, hakuna baba ambaye anashikilia ile familia. Kwa hivyo itakuwa ni bora zaidi pale ambapo tunakuwa an inclusive community. Hapo umejua mtazamaji kwamba kizungu niko sawa sawa nacho. Lakini kwa hiyo dokta niliyorudia ya Rashid ni kwamba unazungumza vibaya, maanake mimi nilikuwa na uoga. Mimi kweli napenda kuzungumza, mimi kweli sina haya vile. Lakini ule wakati ambapo nilikuwa nakulia, hata nikijua dadi ana kitu singeweza kusema. Lakini hawa watoto wa siku hizi hawana cha kupima mdomo wao wakapima unga na maji, kama vile nitaongea na chef sasa hivi naona hajaanza kupima unga na maji, sijui shida yake iko wapi.
Kwani Kadzo wa watoto wa siku hizi wana tofauti gani na wewe?
Wana tofauti kubwa, maanake watoto wa siku hizi wanavyofunzwa shuleni, wanafunzwa kuzungumza jinsi ambavyo wanaona, wanafundishwa uwazi, openness, unaona, transparency ndio wanafunzwa. Kama mimi ule wangu anaweza kukusuta kitu wewe mwenyewe ukashangaa, yani ukajiuliza ametumwa, ni akili zake, yani anafikiria kivipi? Ndio watoto mambo leo. Kwa hivyo lazima tuangalie familia halisia ilivyokuwa leo. Kitambo ungesema labda ni mama amemtia maneno mtoto, lakini watoto wa siku hizi wanaotoka kwenye tumbo akijua kutumia simu smartphone, watoto wa siku hizi wa Zoom, Instagram, TikTok, mpaka wana maneja wa miaka 13, yeye ana maneja kumwangalilia mambo yake, sio watoto sisi. Kwa hivyo mtoto yule atakudharau kwa sababu amekuja kwako mara mbili tatu akikuomba usaidizi fulani na hukuweza kumpa, tayari dharau ishaingia.
Hajafunzwa na mtu, hajaambiwa na mtu. Mtoto mwenyewe ana maneja miaka 13. Ushanielewa? Kwa hivyo si kwamba eti ana tofauti gani, ile mazingira ambayo amekulia sio kama yetu. Sisi tulikuwa na telephone booth ile ya simu ya nyumbani, upige tena uzungushe 0 7, ndio ilikuwa masimu ya wakati ule. Masimu ya siku hizi yaingia YouTube, yaingia Instagram. Wewe ukiwa mtoto ulikuwa unajua Instagram?
Na kugusa tu, hakuna
Ulikuwa na kugusa na kupangusa. Mtoto wa miaka 2 ukimwambia call mami, anajua picha yake inaonekana kwenye simu, anampigia mamake, hajui hata kuongea, lakini kupiga anajua. Haya, uniambie leo hii akwambie I want pizza, sijui I want mdudu gani, ukose kununua, wadharulika udharuliki.